Leo aliahidi hatua za haraka za kisheria kuchukuliwa katika kukabiliana na donda sugu la ufisadi nchini. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa kutangaza mawaziri wapya, Ruto ameweka wazi mikakati ya kubadilisha mfumo wa kisheria nchini ili kuhakikisha upungufu wa kesi za ufisadi ndani ya miezi 6.
Rais Ruto alitoa hatua zitakazochukuliwa katika kupambana na ufisadi ambazo zilijumuisha mabadiliko yaliyopangwa kisheria ikiwemo sheria ya ushahidi na mpaka wa jinai lenye kusudi la kuchunguza ufisadi na kuhakikisha kesi zinamalizika ndani ya miezi 6. Ruto pia alitaja mabadiliko kwa kifungu cha kulinda wanaoripoti ufisadi, akiahidi kuwaongezea usalama wanaoripoti kesi za ufisadi.
I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases, and provide for their conclusion within 6 months.
Mabadiliko yaliyopangwa kwa sheria ya usimamizi wa fedha za umma na sheria ya ununuzi yatawezesha kupiga vita ufisadi na kuongeza uwazi.
We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities.
Vilevile, Ruto alipanga marekebisho ili kuhakikisha uwazi katika mgawanyo wa bilioni 400 kila mwaka, lengo likiwa kuelekeza mgao huo kwenye sekta zenye uzalishaji mkubwa nchini.
The government will also work with Parliament to tighten legislation to reduce and eliminate imports of goods and products already manufactured in Kenya so as to promote our value addition, our manufacturing and industrialization program in our quest to create more jobs, create more opportunities, and create wealth.
Victor Wachira, Runinga ya KU.